Bana, unajua nakufikiria sana mwanangu, kuna kazi tatu au nne hapa, inabidi moja uchague, kwa sababu nilikuwa natamani sana tufanye wote shughuli hapa, lakini nikiangalia mwenendo wako naona kama vile utapata tabu. Kuna jamaa mmoja kule Ibrahim Komba yupo TANESCO kule, kwa nataka nikupeleke kule ukawe kibarua, ile migari ile wakipiga, oh, umeme umekatika, wana nyu sijui nini nini nguzo, wanabeba na nguzo, wanaenda kule.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku ile unatoka katika kibarua kile ukiwa una akili yako nzuri, unakuwa fundi nzuri, unakuwa unapata mshahara vizuri tu. Na hiyo kazi ukiwa kibarua, alivyoniambia, kwa siku utakuwa unapata shilingi 17,000, 2,000 kama nauli, 5,000 utabalance kwenye kula. Hii 10,000 inatosha sana, kwa sababu ukipiga hesabu 15,000 ondoa ile 2,000 kwa mwisho wa mwezi sawa sana shilingi ngapi?
Mahesabu sijui.
450,000 karibia inafika hiyo.
Hivi si ndo hawa wanaobeba manguzo wale?
Si ndio kazi ya kiume? Ukisikia ukizaliwa mtoto wa kiume lazima ugangamale, ndio kazi za kiume
Ah. Ah, hiyo baba, hiyo hapana hiyo.
hiyo. Utaki eh?
Hiyo afu wanakuwaga wanatukana wale, mimi sinawaonaga wale. Ah.
Haya basi, haya nitaongea na, unajua yule engineer, mimi ni jamaa yangu, engineer Elsie ni jamaa yangu sana, sijasoma naye, ana elimu yake yeye, cheo chake yeye, lakini mimi ni jamaa yangu.
Yeah. Mm.
Basi sasa uniruhusu nikuombee kazi angalau ya kwenda kufuafua jezi zile, au kama pale Salamanda utakao ufanye mambo yoyote, au haiwezekani hizo zote, lakini pale Yanga kuna kazi kibao za kukuombea wewe na ufanye, uchague wewe tu. Mimi nampigia simu engineer, lakini kwa sababu mwanangu elimu huna, kazi utakazozifanya ni hizo, wewe ni kibarua na nini, basi utapata kazi pale.
Ah, hiyo nao jau hiyo. Ah. Alafu tena kufua, ah, mimi siwezi.
Haya basi, haina shida, ukawe kondakta sasa.
Mm.
Ukawe kondakta tena. Ukondakta sio kwanza, unajua kondakta ndo tajiri namba moja halali nchi hii na dunia nzima kuliko mtu yoyote, kwa sababu kondakta yeye kupata kwake anatoka hana hela, anarudi anayo hela.
Mm.
Akirudi na hela anaweka zote, anatoka hana hela, anarudi na hela. Kwa hiyo mtaji wake kondakta yeye ni huu,
Mmoja.
kulala vizuri na kuamka vizuri, kuwahi kazini.
Mm.
Gari ipo, kwa sababu yote na gari nitamwambia hata Musa, yule Musa usimwone vile sio chizi yule.
Mm.
Babake ana gari 9 civilian Costa, civilian wanaita.
Mm.
Mnaita Costa nini? 6.
Costa mayai.
Kwa hiyo yule mimi nikimpigia tu simu unaenda.
Konda. Hivi we baba wewe kabisa, mimi mtaani wanavyoniita J Smart. Eh? Watu wote wananijua, afu eti mimi nitoke hapo nianze tena mimi tu nanijua sauti yangu ya upole, nianze tena kupigia watu kelele, hey, hey, sijui twende ku, mimi nitaweza mambo haya?
Makondakta kuna wale vijana kibao hapo wale ambao wanakwenda wanazunguka, anapewa 500 anarudi. Wewe si unachukua kazi yako kuchukua nauli tu.
Ah. Huo udhalilishaji huo.
Hey.
Huo udhalilishaji kweli tena.
Kwa hiyo hiyo kazi pia hutaki.
Ah, hiyo mimi sitaki.
Basi ngoja nikutafutie kazi laini, maanake mwanangu anaonekana laini. Utakuwa hapa hapa unafanya kazi tunaonana.
Tafuta kazi ambayo unaona kabisa mtu mwanangu anafanya inakuwa kazi ya maana.
Wewe Dija Kapampi, hebu njoo hapa, nani hapa? Ofisi yangu ndogo hii. Ah, chukua pikipiki nitalipa. Njoo haraka. Sasa tena kama utashindwa kufanya kazi hiyo, haya.
Yaani umesikia baba, wewe usichoelewa kwamba mimi mwanao hapa mtaani nina jina, alafu mimi ni brand. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna mimi brand.
Wewe nini?
Kwa hiyo kuna
Blandi? Hebu niazime 100,000.
sio hivyo. Yaani mimi kuna vitu fulani hivi.
Kwani blandi maana yake nini?
Si image, yaani mtu kwamba ukiniona mimi tu unakuwa mwenyewe
Image juice.
Unapata kitu fulani hivi. Kwa hiyo yani kuna vitu huwezi ukataka mimi nivifanye. Watu watakuwa wananiona mimi jau.
Wewe usiniletee mikosi katika maisha yangu.
Eh?
Ushanielewa?
Ah.
Usiniletee mikosi katika maisha. Maswala ya kuniambia wewe brand sijui image sijui nini, hayo mambo siyataki.
Sasa sinakwambia kitu ambacho kipo baba. Yaani mimi unavyoniona hapa sifai kabisa kusema unakaa unanituma gengeni, natoka hapa eti sijui naingia wapi. Hapana, yaani kuna vitu fulani inabidi vipungue, hata kama kuna issue basi inapatikana issue fulani ya maana, ni issue fulani classic. Unajua ile mshua. Ndio maana nakwambia wewe si una wanao.
Wewe ngoja aje huyo binti niliyempigia simu, akija hapa nakupa kazi na kazi hiyo lazima utafanya. Sasa ikitokea utakataa kazi hiyo, nitakachokifanya mimi wewe.
Ah, sasa baba nisikilize.
Hey, jamani, mbona kuna mzozo?
Hamna mzozo. Vipi?
Safi.
Ujambo?
Jambo, habari?
Salama.
Yule kevo wako ajambo, nani anaitwa?
Ajambo, ndo huyo huyo. Ehe.
Bwana nisikilize.
Naona mnazozana zozana.
Hapa unajua
Mm.
kuna shida kidogo ya mahitaji.
Mm. Mhm.
Hapa nataka nikupe kazi wewe uwe ni mama ntilie wa hapa. Na nitakulipa pesa yako. Yaani wewe kazi yako kila kitu unapata hapa, unga, mchele, nini nini, unapika, unaleta, nitakuwa nakupa shilingi 2500 kila siku.
Sawa.
Wewe ukileta hapa tu, huyu bwana ndo utakaye kuwa unamkabidhi chakula. Yeye ndo atajua watu wote waliokuwepo hapa, vibarua wadogo wadogo, anajua mastafu wote, umenielewa?
Ah. Sawa.
Kwa hiyo yeye atakuwa anachukua kile chakula anapeleka, na yeye mshahara wake utakuwa kama wewe vile vile. Sawa?
Sasa hiyo si mama ntilie hiyo.
Eh?
Hiyo kazi si ya mama ntilie jamani.
Mama ntilie anakuwa huyu, wewe kazi yako unakuwa ni staff wa mama ntilie. Maana yake watu hao wote tunaofanya nao kibarua hapa, wanaofanya kazi, wewe ndo unawajua. Kwa hiyo maana yake wewe utakuwa huyu akishaleta tu chakula huyu anapika. Kufika saa 5:30 mpaka saa 6, saa 7 chakula kinakuwepo kimekaa hapa kimetaradadi. Kwa hiyo wewe unapakua kwenye sahani, unaweka shata kwa shada.
Ndo hapo nakuwa ntilie, sina kuwa napakua hapo. Sasa mimi si ndo nakuwa yale yale mama.
Mama ntilie ni mpishi, wewe ni stafu wa mama ntilie. Mbona unataka kunikoroga ndani ya ndima?
Hiyo kazi kwa kweli hiyo.
Hii nayo taki. Hii nayo taki. Nenda. Nitakupigia simu.
Ah, sawa.
Sawa? Je, nikwambie ukweli. Haki ya Mungu. Unaenda kuidhalilisha jinsia yako sasa hivi.
Unamaanisha nini tena baba?
Maana yake unaonekana kila jambo la kufanya kazi, kila kazi wanazofanya wanaume hawataki. Umekataa shule kupata elimu, umekataa kupata maelekezo, lakini pia na kupambania basi angalau huwe unajiafu kwa kipato kidogo mwenyewe uweze kujimudu, pia hautaki. Maana yake nini? Si unataka uwe unaletewa jinzi we? Uwe unaletewa kapelo kama hivi. Kaka hiyo umerushiwa. Kumbe wenzako kuna vitu vingine wanataka. Jinsia yako unaenda kuiweka bondi hiyo.
Ah, sasa wanaweza wakaja masponsa. Mimi si nimekuambia wewe.
Wewe sponsor nini? Brand ya nini? Wewe una brand gani? Sponsor gani atakaye kuja kwako? Mimi nakwambia ukweli kabisa. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli.
Alafu mimi nina kipaji ujue.
Cha nini? Cha nini?
Sio tu kuongea hivi raia wakanisikiliza nini.
Ah?
Eh.
Sasa kipaji chako hakuna hiyo followers wala kufola wala kufollow.
TikTok mimi nina followers.
Wewe dawa yako ngoja.
Mimi nina followers baba, huwezi amini.
Wewe tulia.
Mimi nipate simu kali, kompyuta,
Eh. Bana hapo gereji hapo namleta mwanangu hapo. Hakikisha kila kazi anaifanya vizuri, aelewe haraka sana. Maana anataka kuniletea uzwazwa. Anataka kuniletea uzwazwa, kila kazi inayompeleka yeye hataki kufanya.
Garage.
Na hakikisha anafanya kazi vizuri. Yuo namleta, hamna maswali, hamna nini. Tia makofi, piga makonzi, nimekukabidhi. Piga piga na nyundo humu kwenye nini? Legeza. Hakikisha hadi anakuwa fundi. Twende. Twende.